Simliona uchaguzi wa serikali za mitaa? Kunafanyika uchaguzi katika nchi hii? Si wizi mtupu, si dhulma tupu, si udanganyifu mtupu. Sasa zote hizi ni mbinu za kukukosesha wewe usiwe na sauti katika nchi yako. Na kama huna sauti, huna uwezo wa kumchagua mbunge wako, huna uwezo wa kumchagua diwani wako, manake wewe ni mtumwa katika nchi yako, kwa sababu mtumwa ndio hana haki ya kuchagua bwana. Mnanifahamu sijui? Wewe una haja gani ya kuwa Mtanzania? Wewe una haja gani ya kuwa Msukuma? Maana Msukuma kwao ni Tanzania, si ndio? Kwao ni Magu, si ndio? Sasa leo kama huna haki ya kumchagua nani aiendeshe Magu, nani aiendeshe Tanzania, una haja gani wewe kuwa Mtanzania? Na haya ndugu zangu, ndio maana kwa sababu ya kukosekana hilo, mwenye bodaboda leo ukimkabidhi hataki kuleta hesabu, haleti hesabu, hiyo bodaboda utapata faida? Utapata faida? Mwisho atakuja akikudai wewe mafuta, au sivyo? Imeharibika, atakwambia bwana kuna spare, ni twende tukanunue. Lakini mwisho mpaka mafuta. Lakini mwisho wa siku atakudai mpaka mshahara kwa kuendesha bodaboda, pesa akachukua yeye na mshahara umlipe. Na sisi ndio Chama cha Mapinduzi walivyotufikisha katika nchi hii. Tuko juu ya dhahabu, lakini anayefaidika na dhahabu unakuta watu huko Ulaya mabilionea, mabilionea wako huko nje kwa dhahabu ya Tanzania. Kuna mabilionea leo kwa pamba ya Watanzania. Kuna mabilionea leo kwa almasi ya Tanzania. Na wenzangu huwa nawapa mfano mdogo tu. India kuna mji unaitwa Jaipur. Jaipur kule wameajiri vijana wao, kuna matajiri wakubwa, lakini utajiri wao ni kutokana na viwanda vya kuprocess, vya kuchakata Tanzanite ya Tanzania. Ilipokuja kuzuiwa kwamba haipelekwi tena, wakakosa ajira, viwanda vikafungwa na waliokuwa matajiri wakafilisika, kwa sababu mrija ulikatwa. Wewe masikini wa Tanzania mwenye Tanzanite, kikubwa unachoambiwa utakuja kuwekewa bango kwamba we maskini rasmi, utarasimishwa umasikini wako. Mnajua unaurasimisha vipi wana Magu? Mnajua unaurasimisha vipi umaskini? Anakuambia wewe uko kwenye TASAF. Maana TASAF ni maskini rasmi. Watanzania wote ni masikini. Lakini ukiona umeingizwa kwenye TASAF, maana yake wewe sasa umekuwa maskini rasmi, unatambulika kimataifa, mpaka Benki ya Dunia wanakutambua wewe maskini. Tunafahamiana? Lakini yule ambaye leo anatumia almasi yako, dhahabu yako, yeye ndo anayesema anatoa msaada kukusaidia wewe mwenye mali. Tena tunakwenda tunadhalilika. Waziri anatoka hapa na suti kali, lakini akifika kule anakuwa mnyonge kweli kweli. Anaomba dola milioni 100. Anaomba milioni 100 aje akatekate akupe na wewe maskini rasmi wa TASAF. Hapo ndio tulipofika, kwamba mwenye mali yuko barazani anasubiri atokee mtu amgaie. Yule anayefaidika na mali yake Ndio aje apite amwambie na wewe chukua hichi leo utapata chajio leo hichi kwa mali yake. Ni sawa sana kwamba umepanda kwenye daladala, akatokea kibaka akakuibia, konda kaja anataka nauli huna. Bwana konda kaja, nauli, unatazama mfukoni huna kitu, si ndio? Alokuibia anasema bwana nauli, basi wacha nitakulipia mimi. Hebu fikiri utakavyomshukuru. Wewe bwana kama ana mkoba si utamsaidia? Eti kama ana kisi si utamsaidia? Utaona akakufanyia wema kweli kweli, utaona hakuna mtu mwema kama huyu. Lakini ni pesa yako kakuibia, milioni 1, kakutolea nauli ya shilingi 1000, unamuona hakuna mtu mwema kama huyu. Ndio Tanzania, Watanzania walivyotufikisha CCM, na wametufikisha pahala pabaya, ndugu zangu, pahala pabaya, kwa sababu sasa hivi tumefika pahala tumekuwa kama taifa la wetu weziwezi hivi, watu majuha majuha, tusiojielewa, kwa sababu hawataki kuwajibika. Wao ndio wanachagua nani aende bungeni. Anachaguliwa tu mtu wa ajabu ajabu kwa bungeni. Uchaguzi wa 2020, ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, lakini sisi kule Zanzibar tuna ushahidi mkubwa zaidi. Kuna wabunge mtu ana kura 36, sijakosea hivyo, 3 6. Ningekuwa naijua kwa kuisema kwa Kiingereza cha Kisukuma ningesema 36 inakuwa vipi? Sio 360, 36 yumo bungeni. Ana akisinzia analipwa posho, akilala analipwa posho, mshahara mkubwa na gari, na ndugu zetu askari akipita ananyooka bwana, anamwita mheshimiwa, lakini mheshimiwa mwizi, mheshimiwa mwizi. Chombo kikubwa kitukufu kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo kina wabunge wezi, wamepata ubunge kwa wizi wa kuiba kura, tena sio kwa bahati mbaya, wizi wa kupanga waliopangiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu huyu aliopata 36 kama hakusaidiwa na Chama cha Mapinduzi asingekwenda bungeni, kwa sababu wao ndio wenye tume na ndio wale waliowaelekeza watu wa tume. Tunaowataka mara hii waingie, kuna yule pale sasa, lakini yule hana kura. Kazi yenu. Sisi tunawaambia kazi imewashinda, kama imewashinda kaa upande. Sisi tushakwambia tunataka wabunge yule pale, yule pale, yule pale ndio aje bungeni.